Wafanyikazi wa kampuni ya usambazaji maji ya Malindi walifanya maandamano siku ya Alhamisi yaliyopelekea mfanyikazi mmoja kujeruhiwa baada ya kugongwa na kitoza machozi kilichorushwa na afisa wa polisi. Zaidi ya wafanyikazi 20 waliandamana na kufunga lango kuu la kuingia katika kampuni hiyo kwa kutumia magari, wakitaka nyongeza ya mishahara na maslahi yao mengine ya kikazi kushughulikiwa.
Tatizo ni mishahara na mambo mengi ambayo siwezi kuongea hapa, ni mengi sana.
Tatizo letu linafanya tugome hapa Malindi Water ni kwamba mishahara yetu hatuongezewi mishahara wala hatulipwi vizuri. Tulipojaribu kuongea na management wakasema kwamba ni sawa, tutaongezea. Miaka 7 sasa imepita, hakuna hata shilingi iliyowekwa nyongeza.
So imekuwa ni hali ya kuhuzunisha. Wengi wetu tunaenda retire karibuni. Sasa hivi tunatatizika kiakili kwa sababu tunapoenda retire pesa ya pension tutatoa wapi?
Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amesema kuwa kamati maalumu itaundwa kuchunguza kilichojiri na kusambaratisha shughuli katika kampuni hiyo.
Wataitwa na kamati ya board wajieleze, wakishindwa kujieleza hata watakaa kando kidogo kwanza, tuangalie tabia zao. And I can assure you from tomorrow, yeah, we will have taken action on all the people we think should probably step aside while we are doing investigation.
Aidha, Gavana Mung'aro aliongeza kuwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa wale watapatikana kuhusika katika kutatiza shughuli za kampuni hiyo, ikidaiwa kuwa walipoteza mamilioni ya pesa wakati wa maandamano siku ya Alhamisi.
Yeah? So I'm asking also the staff of that water company, yeah, to stick to their work and work. We have heard what they have said and we have taken action. Kama wametafuta avenue zote zikashindikana, hata hao nimeambia board pia, wale watajua ndio walikuwa ringleaders ya kufunga milango, kuweka magari, kufunga, kuziba. Maana leo tumepoteza pesa ngapi ya wateja walikuwa wanataka kutulipa. Hata hao pia wote nitapeleka nyumbani.
Maandamano hayo pia yalitatiza shughuli katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti hiyo ambazo ziko karibu na kampuni ya usambazaji maji ya Malindi Mawasco. Caro Christopher, Undugu TV.